Mheshimiwa sana ndugu yangu, kaka yangu, mgeni rasmi wa leo Hamad Chande, mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa, naibu waziri wa fedha na mbunge wa Kojani, karibu Manyara. Hii ndio Manyara ya Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ndiye Flatei Gregory Maasay, kweli jirani yako bungeni. Kwanza nitakuwa mchoyo wa fadhila sana kama nisiposema yale ambayo wewe mwenyewe tumefanya wote. Ndugu zangu wapendwa mnaosikia, ndugu yangu Chande tumekaa jirani, kiti hiki mimi kiti hiki, yeye nyuma mimi mbele, na wakati mwingine baada ya mabadiliko nikawa pembeni yake kidogo. Sasa nikawa namkumbusha habari ya barabara ya Mbulu Haydom na barabara ya Garbabi kwenda Karatu. Hiyo barabara inaitwa Karatu Mbulu Haydom Sibiti Lalago. Kwa kweli nikushukuru sana, uliiwekea hela, na mimi nakuomba mwambie Dr. Samia Suluhu Hassan ninamshukuru sana mimi kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mbulu Vijijini, kwa sababu barabara ile imeanza na umeiwekea fedha, na pia Haydom kwenda Mbulu mpaka tunasema Labai umewekea fedha tena, kwa hiyo imeanza. Mimi nikupe salamu zangu za asante kwa ajili ya wananchi wale ambao barabara ile haikuwa imeanza tangu Adamu na Hawa. Leo kwa nini Samia akose kura? Mimi nikwambie Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye ametutoa katika ile hali ya kutokuwa na barabara mpaka barabara ya kuanza. Sasa mimi nilikuwa mwakilishi wa pale. Mimi nikwambie tu, mwambie mama tunampenda na Oktoba atakutana na kura zimejaa full. Sasa umesikia watu wamesema sema hapa, huyu kasema, yule kasema. Mimi nikuhakikishie tu, mimi nimekuwa chipukizi wa sisi mpaka leo, ila kwa wakati fulani bwana, si unajua tena si vijana, niseme. Unajua ukiwa mwanaume huwezi kukaa chumbani ukajifungia unalia, hapana. Lazima uonyeshe na wewe unaweza. Uongo kweli? Na mimi nikastua kidogo nione kama wazee watastuka. Na hiyo sio uongo, ni kweli. Na bahati nzuri au mbaya nikakutana na mzee mmoja bwana. Unajua kwa sisi Wakristo ukisoma kasoma Biblia Matendo ya Mitume 22 mstari wa 7 na 6 utakuta kuna mtu mmoja anaitwa Sauli, alikuwa anaitwa Sauli. Yeye alikuwa ni mtu mwenye nguvu kidogo. Akawa anakwenda Damaska kulihukumu taifa fulani, lakini akatokewa na nguvu kubwa mno ikampiga akaanguka chini. Akauliza, huyu nani mwenye nguvu kuliko mimi aliyenipiga nikaanguka chini? Akauliza, wewe nani? Akasikia sauti inasema, mimi ni Yesu. Sauli, mbona unaniuzi? Sauli aliposikia jina hilo kubwa na nguvu ilivyokuwa kubwa, akabadilisha ule mwelekeo kwenda kuiadhibu Damascus, akakwenda kuihubiri Injili. Nilipokuwa ACT na mbio mbio zangu, nilikutana na mzee mmoja anaitwa Masatu Wasira, na mzee mmoja anaitwa Comrade Nari, na mzee mwingine anaitwa Leonsi Muungano. Hawa wakanikuta na mimi wakanipiga mzigo mzito. Nilipowaona hawa wazee. Na sasa bahati mbaya kule kwetu bwana kuna kitu jani, watu wanaitwa loi, wanasema loi kawa akumetika. Yaani hiyo ni kama Kiarabu kwamba jani huwa hairukwi. Nikashindwa kuruka ile jani kwa sababu niliogopa, kwanza niliogopa laana. Na wazee wangu hawa kwa kweli ningeruka nilikuwa nakutana na laana. Nikasema ngoja nirudi nyuma kidogo niwasikilize. Mwambie Dr. Samia Suluhu Hassan nimeshamsikia. Nilipigwa zengwe na mimi nikaonyesha zengwe, nikatulia nao. Kama kuna jambo hatari kwenye CCM yetu, hata namshukuru Mwalimu Nyerere aliandika, nitasema kweli, fitina kwangu. Mimi nilipigwa fitina na mimi nikawapiga jungu, wakatokea kwa mbele, tukakutana, tukaongea, nikaisha. Niseme mimi ndiye Flatei. Sasa nikakumbuka mazuri ya Dr. Samia.
Mazuri kwa Samia ameleta mradi mkubwa wa bilioni 41 Mbulu wa maji, unakwenda kwenye vijiji 21 kupata maji. Hiyo tu ni furaha ya pekee. Lakini barabara ya lami wewe mwenyewe kwa mkono wako umetupa ukiwa na Dr. Mwigulu bilioni 37 imeanza Garbabi kwenda Mbulu, lami hiyo. Ukatupa bilioni 47 ikaanza kutoka Haydom kwenda Labai. Nikawaza hizo. Lakini umeme vijiji vyote vimepigwa. Ukiangalia sasa, ukirudi nyuma, kuna mabwawa yanakwenda kufanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Ilani tumeipitisha sisi na wewe unajua nimeishika. Bajeti ya mwaka huu kuna skimu zinaanza kuanzishwa. Bajeti ya mwaka huu kuna bilioni 100 na kuja Mbulu vijijini. Nikawaza huyo ananiambia rudi ndio huyo mwenye hela. Na yule mzee aliponiambia alinipa story kali, akaniambia hata mimi Flatei nilitoka NCCR, nilipigwa zenge nikarudi. Nikamwambia hata wewe? Akaniambia ndio, hasa wewe rudi unafanyaje? Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, naitwa Flatei Gregory Maasay. Ombi langu kwenu, Oktoba tunafanya nini? Tunatiki, tunatiki, tunatiki. Mungu awabariki, asanteni sana. Na mimi nikupe kwa kweli, nikuombee kila heri. Ubarikiwe. Watu wa Kojani wakupe kura nyingi sana. Urudi kwenye nafasi hii na uinuliwe zaidi. CCM oye!